Pendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kualika tena katika tafakari yetu ya wiki hii kuu ambayo tunaianza kwa adhimisho la Jumapili ya Matawi. Jumapili ya Matawi, ndugu zangu katika Kristo, tunafahamu kabisa ni Jumapili ambapo tunakumbuka Yesu alivyoingia kwa hali ya utukufu katika jiji la Yerusalemu, tayari kabisa kutimiza mapenzi ya Baba yake, tayari kabisa kutimiza yale ambayo manabii walikuwa wameandika, tayari kabisa kuhukumiwa, kuteswa, kufa na kufufuka ili kukomboa ulimwengu. Sote tunatambua kuwa Bwana wetu Yesu Kristo alikuja ili kuweza kutukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi, sio utumwa wa kawaida. Lakini wana wa Israeli sio katika utumwa wa kisiasa, sio kutukomboa katika utumwa wa wale wakandamizaji, ila kutuokoa katika utumwa, hasa kutoka katika utumwa wa dhambi, utumwa ambao unatokana na kuitumikia dhambi au kutumikia vyanzo vya dhambi au vichwa vya dhambi na kadhalika. Alikuja hasa kutoka katika huo utumwa. Maana alikuwa anaitwa mfalme, kwa alikuwa ni mfalme ambaye anashinda giza, ni mfalme ambaye anapambana na giza, ni mfalme ambaye anatawala katika hali ya uhai, katika kumpa utu mwanadamu, katika kuuenzi wa utu wa mwanadamu. Na ndio maana hata katika Jumapili nyingine zilizopita za kipindi cha Kwaresma tulikuwa tukiona kwamba Yesu Kristo anamweka mbele mdhambi, sio dhambi. Yeye amekuja kwa ajili ya mdhambi ili aweze kuongoka na amrudie muumba wake. Na anapokuwa anamwangalia mdhambi, anaona utu wa huyu mdhambi, sio aoni dhambi yake tu. Kwa hiyo anaanza kuona utu kwanza kabla ya dhambi yenyewe, na ndio maana hakuwa hukumu. Na ndio maana Jumapili iliyopita alimwambia yule mwanamke mzinzi, hata mimi pia sikuhukumu, enenda zako na usitende dhambi tena. Ndugu zangu, katika Jumapili hii kama nilivyosema, tunasherehekea Yesu kuingia rasmi Yerusalemu, na kuingia kwake kwa Yerusalemu kuna tuhakikishia kwamba atatukomboa, atatukomboa. Aliingia Yerusalemu miaka 2000 iliyopita, lakini wana wa Israeli walikuwa wanaamini kwamba alikuwa ni mkombozi wa kisiasa. Tunaona ni kwa jinsi gani wana wa Israeli walivyojikimu kuandaa kuingia kwa Yesu katika Yerusalemu, kwa kujaribu kupamba barabara, kutumia matawi ya mitende, kuimba Hosana Hosana mwana wa Daudi na kadhalika. Yesu lakini haingii Yerusalemu kama mfalme ambaye walikuwa wanamtarajia. Mfalme waliokuwa wanamtarajia ambaye ni mfalme mwenye nguvu wa kupambana na kwa ajili ya ukombozi wa kisiasa, angeingia sio na mwanapunda, angeingia na farasi, lakini sio mwanapunda. Lakini Yesu anaingia Yerusalemu akiwa juu ya mwanapunda. Anajishusha kweli. Yaani mwanapunda, mnyama ambaye pia alikuwa anadharaulika sana katika jamii, lakini Yesu anampa hadhi ya kuonekana na kuthaminiwa katika jamii kwa kumtumia kuingia katika Yerusalemu. Wana wa Israeli wanaimba Hosana Hosana mwana wa Daudi, wakijua na kwamba huyu sasa ameshaingia Yerusalemu, wakati umefika kukombolewa kutokana na ukandamizi, wa masuala ya kulipa kodi, masuala ya kisiasa, yani kama ilivyo katika nchi mbalimbali duniani ambao wanasubiria bado ukombozi wao, ukombozi wa kisiasa. Huu ni ukombozi wa roho, ukombozi kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Wewe na mimi tunafurahi leo kwamba Yesu hajakata tamaa na kuacha kutimiza matakwa ya Mungu wake, ya kwamba angekuja ili kuweza kuweka mkataba mpya kati ya wanadamu na Mungu, hasa mkataba ambao unalindwa na amri kuu ya mapendo. Hivyo kuingia kwake Yerusalemu, kwa upendo wake atatoa maisha yake kutukomboa sisi sote wanadamu. Katika somo la Injili ambalo tutasikia likisomwa leo Jumapili hii ya Matawi, ni refu kidogo, ni kutoka Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 22 mstari wa 14 hadi sura ya 23 mstari wa 56. Kwa hiyo ni ndefu, ni ndefu kweli, ni injili ndefu na mara nyingi kipindi cha Pasaka injili ndefu inasomoka kipindi hiki Jumapili ya Matawi. Kule nyumbani labda wataimba mateso, ni inaitwa ni injili ambayo ni mateso ya Yesu Kristo. Lakini ni ndefu kwa sababu inatufanya tusafiri katika vipengele vyote ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alipitia ili kuweza basi kutimiza ili lengo kuu ambalo lilikuwa ni kumkomboa mwanadamu kwa kuyatoa maisha yake msalabani.
Katika Injili hii ambayo ya Jumapili hii ya leo, basi kama nilivyosema, ambayo ni ya Mtakatifu Luka sura ya 22 mstari wa 14 hadi sura ya 23 mstari wa 56, yani maana hadi mwishoni mwa sura ya 23. Kuvitazama kwa karibu vipengele vifuatavyo. Cha kwanza, karamu ya Bwana. Yesu Kristu anaweka karamu ya Ekaristi Takatifu siku moja kabla ya kukamata kwake, siku moja kabla ya kukamata kwake, kabla ya kuingia katika mlolongo mzima wa kuhukumiwa na kuteswa na kufa na kuzikwa, Yesu anaweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tunaambiwa alikaa na wanafunzi wake, akaumega mkate, akachukua kikombe na akawaambia wafanye hivyo ili kumkumbuka Yesu. Katika karamu hii pia anagusia masuala ya wale ambao wanamfuasa kwa karibu, ambao ni Yuda na Peter au Simoni. Yuda ambaye atamsaliti na Simoni ambaye atamkana mara tatu kabla ya jogoo kuwika. Yuda atamuuza Yesu Kristo, atamsaliti Yesu Kristo kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya kuthamini zaidi vitu kuliko kuthamini utu. Atamuuza Bwana wetu Yesu Kristo. Japokuwa kwenye mbio ya Pasaka, kwenye usiku, kwenye mkesha wa Pasaka tutaimba kwamba limekuwa ni kosa lenye bahati. Yesu Kristo anatambua kwamba Yuda ameshakubaliana na wale wakuu wa serikali, wakuu wa vyombo vya kiuongozi vya Israeli kumuuza kwao, kwa sababu alikuwa pia mtunza fedha, tunajua, lakini mwisho wake ulikuwa wapi? Lakini Yesu anatabiri hapa, anasema mmoja wenu atanisaliti. Na mitume wanaanza kutafuta atakuwa nani huyo, atakuwa nani huyo. Anasema yule ambaye atachovya pamoja nami kwenye bakuli. Tunakumbuka hata kwenye Injili wainjilisti wengine wanaeleza kinagaubaga jinsi gani Yesu alitoa siri hii kwamba mmoja wa wanafunzi wake watamsaliti. Na huyu Mtakatifu Petro au Petro, Simoni Petro atamkana mara tatu kabla jogoo kuwika. Japokuwa Simoni Petro ni mbishi, anamwambia Bwana, haiwezekani kitu kama hicho. Yesu anamwambia kabla jogoo hajawika basi utakuwa umenikana mara tatu. Tunajifunza nini kwenye haya mawili? Kwa hiyo mbali na Yesu kuwajua wabaya wake, mbali na Yesu kujua wale watakaomkataa, mbali na Yesu kujua kwamba huyu wakati wa magumu yakitokea ataniacha, Yesu hakuwafukuza katika kundi. Yesu hakutaka waondoke katika kundi. Yesu hakukata mawasiliano naye, bali ni kama vile alikuwa anawapa bado fursa ya wao kutubu, kubadilika ili kuweza kusonga pamoja katika ukombozi wa mwanadamu. Tunafahamu Yuda aliishia vibaya baada ya kuwa amemuuza Yesu, alijutia baadaye akajiua. Wengi wanajiuliza atakuwa mbinguni, atakuwa wapi? Hata mimi sijui kukuambia, lakini najua Yesu Kristo kabla ya kufa pale msalabani aliwasamehe wote kwa sababu hawajui wanalolifanya. Je, Yuda alisamehewa pia? Na kuachia ujibu mwenyewe. Kuhusu Mtakatifu Peter, Mtakatifu Simoni, kuhusu Mtakatifu Simoni, kuhusu Mtume Simoni Petro, ni cha muhimu kufahamu kwamba japokuwa tunatua dhaifu kwenye wakati wa magumu, tunashindwa kusimamia ukweli, hasa pale katika maisha yetu ya kila siku. Sio wakati wote tunasimamia ukweli kwa sababu labda tuna hofu ya hii au tuna hofu ya kile, labda tumepigwa mkwara au tumetishiwa, tunashindwa kusema ukweli, tunashindwa kusimamia ukweli. Yesu wakati tamaa anatupa fursa, anasema nimekuombea upate nguvu, nimekuombea upate ujasiri, ili basi baada ya kupata Roho Mtakatifu uweze pia kuimarisha ndugu zako katika kweli, katika imani, katika kunishuhudia. Yesu ambaye mbali na kujua kwamba nani na nani atakosea, hakati tamaa, anaendelea kufanya kazi ili basi wale ambao ni wadhaifu waweze kuwa na nguvu, waweze kuwa na uimara katika kukiri imani na hasa katika kuipigania na kuieneza kwa wengine. Ndugu zangu katika Kristo, kunatokea pia ubishi kati ya mitume, nani atakuwa mkubwa, kwa sababu tayari wanajua kwamba Yesu Kristo kaongelea masuala ya yeye kuteswa, kufa na kuzikwa huko Yerusalemu. Sasa wanaanza kupiga piga story, sasa nani kati yetu atachukua cheo au atachukua kiti baada ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anawaambia yule ambaye anataka kuwa mkubwa kati yenu lazima awe mdogo, lazima awe mdogo kuliko ninyi, lazima awe mtumishi wenu. Kwa hiyo ukubwa, anarudia tena kupigia mstari, ni kama vile kusema kama amefundisha siku zote lakini hawajaelewa, lakini bado hakati tamaa. Anaambia ukubwa unatokana na utumishi. Kwa hiyo yeyote anayetaka kuwa mkubwa kati yenu na awe mtumishi wa wote.
Kabla ya wao kumfikia Yesu, Yesu anaamua kwenda bustanini kusali. Anaingia bustanini kusali, na anapokuwa anasali mitume wake, si ni kwa sababu ya uchovu au kwa kuikubali hali halisi yenyewe, lakini basi wanaanguka kwenye usingizi, wanalala. Yesu Kristo mara kwa mara alikuwa anakuja anawaambia, jamani, mbona mnalala? Kesheni, kwa sababu wakati unawadia. Yesu alipokuwa anasali kule bustanini alikuwa anasema kabisa kwamba hicho kikombe anatambua jinsi gani ni kigumu kukibeba au kukinywa. Anamuomba Mungu wake, anamuomba Baba kama kunawezekana, inawezekana akitupilie mbali kikombe hicho, lakini sio kwa matakwa yake Yesu, ila matakwa yake Mungu, mapenzi yake yapate kutimia. Tunafundishwa namna ya kusali. Tunaposali, hata kama tunakuwa katika wakati mgumu wa mateso, wa mahangaiko, kuacha nafasi kwamba matakwa ya Mungu yafanye kazi ndani yetu. Hata kama japokuwa tunajiona kabisa hatuwezi, kwa udhaifu wetu tumekuwa tukiishiwa nguvu kabisa na tungetamani tusiteseke, hicho kikombe cha mateso kitupitilie mbali. Tukumbuke kuyaweka matakwa ya Mungu mbele. Tukumbuke kusema kwamba ya Mungu, napenda yatimizwe mapenzi yako. Kwa hiyo kama ni wewe umependa itokee hivi, basi nipe nguvu na ujasiri niendelee hadi mwisho. Alipowarudia wanafunzi wake na kuambia, mbona mnalala? Amkeni msali, msije mkaingia katika kishawishi. Anawaambia kabisa ukweli kwamba ukweli ni kwamba tusipokuwa na mahusiano ya karibu na Mungu wetu kwa njia ya sala, ni rahisi sana kuingia kishawishini. Tukiwa watu wa kulala, watu wa kukaa kimya, watu wa kutojishughulisha kwenye mahusiano yetu na Mungu kwa njia ya sala, matendo ya huruma, hata mafungo ambayo tumeona kipindi cha Kwaresma, itakuwa rahisi sana kwa sisi kukamatwa na ule mwovu au kushawishika na yule mwovu. Yesu anatiwa nguvuni na unaanza mpango mzima wa kuanza sasa kumtia hatiani ili aweze kuhukumiwa. Anapomkamata Yesu, Yesu anawaambia, mbona mnanikamata kama hivi mhalifu au mwizi au nani? Nimekuwa daima nanyi nikifundisha mahekaluni na nini. Mbona kama nilikuwa nimefanya kitu cha ajabu, mbona mkunikamata? Kwa nini mnanijia na mapanga, marungu, kama vile ni mnyang'anyi? Nilipokuwa pamoja nanyi kila siku hekaluni hamkunitia nguvuni, lakini huu ndio wakati wenu hasa, ndio wakati wa utawala wa giza. Yesu anatambua kwamba ujio wao kwa mapanga na marungu ndio ujio. Unakumbuka shetani baada ya kuwa ameshamjaribu Yesu kule jangwani akiwa pokuwa kwenye mafungo, aliondoka kwa muda. Kwenye tafakari yetu tuliona kwamba kuondoka kwake kwa muda, kwamba angerudi wakati huu, angerudi wakati wa mateso ya Yesu Kristo, kukamatwa, kuteswa, kufa, hata kuzikwa. Sasa amerudi Yesu, amerudi huyu shetani, amerudi huyu ibilisi, amerudi huyu mwana wa giza. Na Yesu anatambua hilo, anasema huu ndio wakati wenu, huu ndio wakati wenu, huu ndio wakati wa utawala wa giza, huu ndio wakati wa utawala wa shetani. Yawezekana pia ndugu zangu katika Kristo, katika jamii zetu wapo watu wanaishi hivyo, hawajawahi kufanya ubaya wowote, lakini wakati wanakuja wanatekwa, wanakamatwa kwa namna kama vile ni wahalifu, wanateswa na kadhalika. Wanapitia yale mambo ambayo Yesu aliyapitia kwa sababu ya kusema ukweli na kusimamia ukweli. Tunaalikwa pia kuwa na ujasiri wa Yesu Kristo. Tusiogope yanapotutokea na tupambane basi ili huyu mwana wa giza asishinde, ili vishawishi visishinde, ili tuweze kushinda vishawishi hivi na kuweza kulinda utu, sababu wengi wanapoteza utu kwa kulinda nafsi zao, kwa kushindwa kupambana na mwenye giza na kujiachia na kuanguka kwenye kishawishi. Pilato na Herode hawakuwa marafiki, lakini kwa jambo hili kutokea waliungana na kuwa marafiki. Kwenye jambo ovu ni rahisi sana maadui kuwa pamoja, lakini kwenye jambo jema sio rahisi maadui kuwa pamoja. Anahukumiwa kifo, anasulubiwa na anakufa, na kisha anazikwa. Mambo mengine yote mnafahamu. Baada ya kuwa amerudishwa kwa Pilato, unafuata mpango mzima wa kumhukumu. Akishahukumiwa basi baada ya kuhukumiwa anasulubiwa, na baada ya kusulubiwa anakufa msalabani, na baada ya kufa msalabani anazikwa. Mambo mengine muhimu ambayo tunayakumbuka, tunayapata katika mafundisho ya hai umlolongo mzima sasa wa hukumu, kusulubiwa, njia ya msalaba yote aliyoifanya na hadi kufa na kuzikwa. Tunafahamu yale matukio yote yaliyotokea hapo na mafundisho ambayo yanatupa sisi wa Kristo. Nawaomba tu ili kuyaelewa basi hayo ambayo yapo katika mlolongo huu, msichoke kupitia walao tafakari ya mwaka jana ya kipindi Kama hiki ya Jumapili ya Matawi, kutambua vipengele fulani fulani ambavyo hujitokeza katika hiyo safari ya Yesu Kristo kuelekea msalabani na hatimaye kifo na ufufuko wake, na jinsi inatufundisha sisi. Kwa kifupi tu ni kwamba katika maisha yetu tunaweza kuwa tunapitia njia ya msalaba. Tumeshahukumiwa, labda tuna msalaba tunaubeba, tunasulubiwa kila siku kukicha, labda siku ikifika hapa tutakufa kweli, lakini tunaambiwa tuwe na matumaini, tuwe na moyo, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo aliyapitia hayo, lakini aliyashinda kwa ufufuko. Huko njiani yanatokea mambo mengi, wale ambao walikuwa karibu naye karibu wanamkimbia, wanamtenga na kadhalika, kama inavyotokea sisi katika maisha yetu tunapokuwa katika hali ya kimsalaba, tunapokuwa tumebeba msalaba, katika tunateseka, wale ambao walikuwa karibu yetu wanatutenga, wanatuacha, tunaangamia wenyewe. Tujifunze kwa Yesu Kristo kupambana hadi mwisho. Yesu Kristo, jambo kubwa ambalo atalifanya akiwa msalabani, atatusamehe wote, atasamehe wote waliomtendea makosa. Tunaalikwa pia hata sisi katika maisha yetu ya kila siku kujifunza kusamehe wote wanaotukosea bila kujali kama wamefanya kimakusudi au sio makusudi, bila kujali kama wamekudhuru sana, hawajakudhuru sana. Jengee hii tabia na uwezo wa kusamehe daima, kwa sababu kufanya hivyo utakuwa kweli umemvaa Kristo, unamwishi Kristo ambaye umemwiga kwa maneno na kwa matendo. Nawatakia wiki kuu njema. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.